Hii hapa ni breaking news ambapo imetokea hivi punde. Afisa wa Israel amethibitisha kwa tovuti ya The Times of Israel kwamba makubaliano ya kusitisha vita na kubadilishana mateka yamefikiwa baada ya mazungumzo ya kina yaliyoongozwa na Marekani, Qatar na Misri. Mwanadiplomasia mwandamizi wa Kiarabu alithibitisha kuwa nchi hizi zitatoa taarifa ya pamoja hivi karibuni kutangaza rasmi makubaliano hayo. Kufuatia hilo, waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman Al Thani atafanya mkutano na waandishi wa habari mjini Doha ili kutoa maelezo zaidi. Tawi la kisiasa la Hamas lenye makao yake Doha pia limethibitisha kutoa jibu rasmi kwa pendekezo la makubaliano. Ingawa Hamas imeelezea jibu lake kama lenye uwajibikaji, haikufafanua ikiwa imekubali kikamilifu masharti ya makubaliano hayo. Wakati huo huo, rais mteule wa Marekani Donald Trump ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Truth Social, "Tuna makubaliano kwa ajili ya mateka katika Mashariki ya Kati. Wataachiwa hivi karibuni. Asanteni." Makubaliano hayo yanatarajiwa kumaliza mzozo wa Gaza na kuwezesha kubadilishana mateka na wafungwa. Hamas ilichukua mateka 251 wakati wa shambulio lake la Oktoba 2023 dhidi ya Israel. Kati ya hao 94 bado wanashikiliwa, huku mamlaka za Israel zikikadiria kuwa 60 wapo hai. Kulingana na makubaliano hayo, Israel inatarajiwa kuwaachia takriban wafungwa 1000 wa Kipalestina, baadhi yao wakiwa wamefungwa kwa miaka mingi. Ingawa makubaliano haya yameleta matumaini ya kumalizika kwa mzozo huo, familia za mateka zimeelezea hofu yao. Katika taarifa yao wamesema, tuna wasiwasi mkubwa na hofu kuhusu uwezekano wa makubaliano haya kutokamilika kikamilifu na baadhi waliotekwa kubaki matekani. Tunatoa wito na kudai makubaliano ya haraka ambayo yanahakikisha masharti yote yanatimizwa na kila mmoja anarejea nyumbani. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.